Twende wote.
Furaha tutaiona mioyo ikitakata sana.
Yoyo.
Kundi la kwanza linapita, kundi la pili linapita. Naona walimu na master guide hao nao wanapita.
Ndio. Ndio.
Hii leo imejaa.
Barikiwa sana.
Jamani, huyo ndo anarusha huyu. Sio mimi, mimi jamani,
Wewe mtatuponda huku.
Mwalimu wewe.
Anachukua mgongo tu.
Anakuchukua kwa hivi.
Mwalimu Zakaria.
Hawa ni vijana wa tafuta njia baada ya kusherehekea Pathfinder Day jana katika kanisa la mtaa wa Hombolo. Leo wamekuja kufanya matembezi ya hiking katika daraja hili la Hombolo, na hapa wanapumzika wakisubiri kikosi cha mwisho ambacho kimepotea mpaka sasa hivi hakijapatikana. Kwa hiyo sasa katika wakati wa kupumzika wanacheza na mwalimu wao, Mwalimu Michael. Imepigwa ya puani, umeiona hiyo? Nywele kapigwa mdomoni huko.
Ah, wewe mrushie Meli yule. Yule ndiye ananurushia mimi. Sasa atakani mumsham huyo. Haya majio nakupa. Yesu ananishambulia mimi.
Bwana simtulie, viwe Meli wewe.
Kwa mtu kapigwa ya pua. Kwa mtu kapigwa ya pua. Mwingine kapigwa na mavi ya ng'ombe. Wakati wanapumzika watoto hawa, natamani kuwahoji baadhi ya watoto kuhusiana na hiking hii aliyotembea leo. Na tuko na kijana wetu hapa, vijana wawili ambao natamani wazungumze wameonaje hiking ya leo. Jina lako nani?
Naitwa Angel.
Angel. Angel. Mara ngapi kuja hiking au kutembea hiking?
Yaani toka nilipokuja sijui mwaka juzi ndio leo nakuja.
Leo ndo mara ya pili. Okay. Umefurahia nini katika hiking ya leo?
Nimefurahi, yani alama zenu mnaziweka, yani zinajificha sana.
Zinajificha sana. Zinasumbua akili eh?
Zinasumbua, mara uvuke daraja.
Ehe.
Upite tena upande wa pili unakuta tena X.
Ehe.
Unarudi nyuma tena unaikuta ndio alama tena unakwambia endelea na safari.
Kwa hiyo mnazunguka kama nyoka.
We acha.
Ehe, nasikia mmepita kwenye mito.
Kuna kijimto fulani hivi kina maji. Tukasimama hapo kwa pembeni kukawa kuna miembe wameandika pumzika dakika 3.
Oho, unafurahi. Okay, sawa. Unaambiaje wazazi na watoto unawapenda?
Kweli wazazi wao wanaambia watoto wao waje hiking.
Waje hiking. Mungu akubariki. Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani ambaye unampenda hapa? Margaret, Margaret, Margaret njoo, njoo Margaret. Ehe. Ni mara ngapi kuja hiking?
Hii mara ya pili.
Mara ya pili. Umependa nini leo? Umependa nini leo kuja hiking?
Nimepata kupotea.
Umepotea. Ehe, alama gani ilikuwa ngumu sana kwenye hiking?
Alama ile ya pale barabarani pale kwenda kule kwenye miembe mingi mingi.
Miembe mingi mingi. Pale ambapo tulipanga maembe hivi.
Okay. Yaani pale ndio nilichanganyika.
Ehe, umependa nini katika safari ya leo? Umechokipenda kabisa?
Nilichokipenda?
Alama hizi nzuri nzuri zinachanganya.
Zinachanganya.
Yaani unatamani hadi kurudia.
Unaambia nini watoto wenzako au wazazi?
Naambia wazazi. Wazazi tu wanaturuhusu, wanatupa moyo. Watoto
Wanafuata. Mungu akubariki sana Mage. Amina. Mwana unampenda, unatamani aje na yeye aje awaambie wazazi neno. Amekimbia. Yupi? Njoo, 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 njoo. Yupi? Mwalimu Michael. Mwalimu Michael sio? Mwalimu Michael yuko wapi Mwalimu Michael? Mwalimu Michael tafadhali, Mwalimu Michael. Aha, Mwalimu Michael anakuja na maji hapa. Habari yako Mwalimu Michael?
Salama kabisa.
Watoto wamekutaja kwamba ni mwalimu mzuri na wanapenda ujio wako. Unazungumzia kuhusu safari ambayo umewaleta watoto katika hiking hii?
Safari imekuwa njema sana.
Imekuwa njema.
Kiukweli Mungu ametuongoza, ametulinda, ametuepusha na hatari zote na ametufanya tuweze kufika salama sehemu ambayo tunakuja kujifunza. Kwa neema ya Mungu tunaendelea kumshukuru na tunaendelea kuhitaji uwepo wake ili tuweze kufanikisha jambo vizuri na kurudi salama.
Unaambiaje wazazi?
Ninachoambia wazazi tu, kwanza nawashukuru kwa kuruhusu watoto wao waweze kuhudhuria hii hiking, lakini pia naendelea kuwasisitiza kwamba tunawapenda. Pia napenda kuambia wao wanawapatia mahitaji yao watoto, lakini katika umri huu ndio watoto wanatakiwa wasogezwe zaidi karibu na Yesu ili waweze kusogelea msalaba.
Aha. Ni vipi taarifa zenu unazipata wapi? Matukio yenu, taarifa zenu za watoto unazipata wapi?
Matukio yetu na matukio kama hayo unaweza kuyapata kupitia channel yetu ya YouTube ya Golden Age. Utaingia hapo utakutana na matukio yote, picha na habari kama hizi na matukio mengine mengi ya idara ya huduma za watoto, lakini pia idara ya vijana.
Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Amina.
Niko na Mwalimu Michael hapa. Mwalimu Michael, Mwalimu Zakaria. Habari yako Mwalimu Zakaria?
Habari yangu nzuri ndugu mwandishi wa habari.
Hujachoka leo eh?
Sijachoka kabisa.
Tuendelee na safari, tubaki.
Tubaki kwa sababu ndala yangu imeharibika, kwa hiyo tubaki.
Tubaki. Sasa mwalimu, unakuja ya hiking na ndala.
Ilikuwa ni ya kushtukiza, ya surprise, kwa hiyo nikajikuta sina sendo, sina laba.
Na unawapenda watoto.
Na ninawapenda watoto.
Na huwezi kubaki nyumbani.
Nije.
Amina, unaambiaje wazazi?
Nawaambia wazazi waendelee kujitoa kwa kutupatia maji kama hivi, kutupatia biskuti kama ganda silikuwapi, tumeshiba na lakini waendelee kutupenda. Na watu wao tunawakaribisha kushirikiana pamoja na.
Nimesikia amepewa biskuti na maji. Nani alifanya kazi hiyo?
Kazi hii imefanywa na watumishi wa baba. Mmoja alikuwa anaitwa mshemasi mkuu.
Okay.
Wa Bwawani.
Nani jina lake?
Anaitwa nani kweli? Zakayo Ruhala.
Zakayo Ruhala.
Lakini mwingine siri yetu.
Ni siri yenu. Aliotia ni yeye maji.
Alituletea maji.
Mbarikiwe sana.
Amina sana.
Tushangilie pamoja, wasema mimi na Yesu. Sema mimi na Yesu. Amina.
Wewe inabidi nikuvue leo Master Guide.
Anawapoteza watoto.
Leo nakuvua kabisa. Haiwezekani.
Kwani kikundi gani kilichoiona alama ya
Hapo ndo nitusema wakati tuko pale.
Tunatoa max, nataka tutoe max.
Nauliza.
Wewe. Sikiliza nini wewe? Kanisani. Palikuwa na alama ngapi?
Kanisani.
Pale kanisani.
Mbili.
Sema.
Ngapi? Mbili. Kanisani. Nje ya kanisa.
Moja.
Moja. Baada hapo
nyuma kule ya kanisa kabisa kuna moja ambayo imechorwa ndio kama sehemu ya kuanzia. Hao wote nadhani Eh?
ilikuwa ngapi? Nimeuza kanisa palikuwa na alama ngapi? Mniambia mbili. Umesema nyuma ya kanisa.
Ya tatu ile. Sawa. Kuna ile iko nyuma kule ambako linakuwa mandhari nani kule.
Ngapi?
Eh? Mimi nauliza tu swali, kanisani pale palikuwa na ngapi? Amesema mbili.
Hizo ziziona mbili.
Mbili ndio ulizoziona. Zile zilikuwa zaidi ya mbili.
Basi.
Lakini sisi ile najua wote hakuna aliyeiona.
Ile ya nyuma huko alikopimwa.
Wote hawajaiona.
Eti ameiona nani?
Nani ambaye kaiona kanisani? Hakuna.
Sawa sana.
Mpaka nikasema kikundi changu kionekane kimefeli, ina maana Sara atacheka sana. Hakijafeli.
Anapiga maganda.
Kwenye miembe pale ndio babu katukuza. Akajua sina kula nani miembe yake.
Babu yule ndo alifukuza, ndo akatuandalia, akatuambia
Wenyewe mlipenda kuongea nao. Watu wazima moja.
Haya. Wote hamjaona alama iliyoandikwa pita juu ya mti. Alama ya pita juu ya mti.
Mbele kuna siafu.
Eh.
Likataka livunjike, likaenda chini sana. Na ndio walipita, afu wakambeba hilo.
Mliona imeandika hivi hesabu namba tanuri. Mlihesabu.
Tuliona.
Tanuri mna ngapi?
20 hapo pale kuna ligogo mlipita. Pale kuna kazi kimechomeka kimeandikwa pita juu ya mti. Pita kwa kuna siafu.
Siafu tumeziona. Tukarudi nyuma tukaziona siafu nyuma.
Angalia. Kamanda aliona siafu akarudi juu.
Hamna, hawajaziona maana hawajaona tangazo.
Tangazo hajaona,
Tumeziona ila tangazo hatujaliona. Ni kweli tu, tunasema ukweli.
Pale
kwenye tanuru pale sema ilikuwa na magogo mengi.
Mlipita kwenye magogo mengi?
Tulipita si juu.
Nani apita kwenye siafu?
Wanaambia. Wanaambia. Hawaoni. Wanaonyeshwa.
Wametuambia na wale.
Ah, kwa nini mkaambiwa? Naambia hivi, yaani msingeambiwa. Saa hizi hapa ndio kikosi mngekuwa mjafika, kikosi cha pili kilikuwa kijafika, cha kwanza kidogo.
Sasa
Nguvu zilizopungua ulimwambia kamanda wa kikosi akubebe. Au nguvu zilipungua ukubebe. Lakini sasa hivi nguvu umepata.
Kuna nyingine mliona kwenye kigogo kimelala hivi.
Ndio safari ya matumaini.
Unapigwa picha.
Hii ndio safari ya nini?
Ya matumaini.
Umeandika mjumba.
Angel, Gilo, Furaha, mpekee mwalimu akamaliza.
Hapo ndio hilo hilo limechorwa alama.
Ujambo? Marhaba, unaitwa nani? Furaha. Leo umefurahia nini Furaha?
Kananilia.
Mara ngapi kuja hiking Furaha? Mara ya kwanza. Ehe. Alama gani umeipenda leo? Ya mshale. Umekuta wapi ya mshale? Kwenye mbuyu. Unaambiaje watoto wenzako waje wasije hiking? Waje. Sema mimi nampenda Yesu. Mimi na Yesu. Bye. Punga mkono basi. Bye. Ya safari ya hiking sasa ni muda wa msosi kwa vijana wa Pathfinder mtaa wa Hombolo.
Wewe changamka nakaba.
Huu ni mkate nini? Ah, mimi sitaki.
Mpe Nehemia alete.
Mambos. Mambos. Safi sana, safi sana, safi sana. Madam Sala, muda msosi eh? Unakula nini?
Jamani, muda kukata, subiri kwanza.
Ugali wa dona. Ha. Huo ni mkate. Huyo mwalimu wa jana nafikiri huyo. Ah.
Huu ni mkate.
Yaani sijui ni nini hayo.
Sio mkate.
Mama Kiwayo huyu.
Hela sio atengeneze.
Unakula nini?
Hela. Eh? Wewe mimi sasa Hela mpaka tengeneze.
Nini? Mkate wa nini?
Bwana atabarikiwa.
Mtu wa Bwana.
Mkate wa dona. Hem, tuone mkate wa dona. Tuone.
Hela. Sio mtu wa
Wow. Furaha. Baada ya kushiba, sasa ushashiba. Unatamani kufanya nini? Vizuri. Nikufundishe. Nikufundishe nini? Nafikiri nikufundishe kizuri.
Hivi Agnela uchoo umeanza lini? Ina maana uniiti. Agnela, umeanza lini mimi na
Mafungu mengine.
Mafungu mengine. Aha. Kama na Jumamosi. Umefurahi eh? Umefurahi kuja hiking? Oh, sawa sawa. Sema karibu chakula.
Chakula.
Loli, mambo. Poa, Mungu kwanza mengine baadaye.
Shika.
Poa. Unakula nini? Anda, mbona ficha sasa?
Soda.
Eh? Ah, Glory. Ehe, Glory.
Niokote.
Glory.
Yaani mimi nafanya hivi, nafanya hivi.
Unapenda nini leo? Leo unakula nini leo? Ehe. Keki,
Napenda tu kwa sababu.
Biskuti. Aha. Safi sana, safi sana, safi sana. Safi sana, safi sana.
Naomba maji.
Nataka walioshiba. Nataka walioshiba. Wewe hujashiba? Eh? Umeshiba hujashiba? Umeshiba eh? Umekula nini mpaka umeshiba?
Mandazi.
Mandazi, keki,
Kitumbua. Mkate.
Mkate
Ndio mkate tumepata wapi?
na juice. Eh, hujamuona?
Eh?
Mm.
Anakuleka.
Ehe, Alisha. Mambo Alisha.
Kwanza mengine baadaye.
Alisha mambo.
Kwanza mengine baadaye.
Alisha mambo.
Kwanza mengine baadaye.
Ah, safi. Ehe, umekula nini Aisha leo?
Nimekula ndizi yangu.
Ehe.
Nimekula nyama.
Ehe. Umekula mkate. Nani amekununulia Aisha? Mama. Eh, unamwambiaje mama yako?
Na nyama choma.
Asante.
Asante.
Aha, safi sana. Eh, jina lako nani? Jina lako nani? Cha usiku.
Kimoja tu.
Eh, hello, leo umefurahia nini leo? Eh, umekula nini? Ndizi na mkate. Umeshiba eh? Safi sana, safi sana, safi sana. Sema bye.
Bye.
Bye. Bye.
Na simu.
Vyakula vidogo tu vya kiuchoyo, mimi hata sijashiba. Mimi nataka juisi.
Ndio maji au
Nani anasema hivyo?
maji hapa. Nani? Miti.
Umefurahi?
Hii ya nani? Ana. Ah, hiyo mzava wewe.
Nimecheka.
Wasabato wakarimu, tumeshiba na ambao tujabeba vyakula. Mama unakulaga viazi vitamu peke yake. Mimi ndo ninavyopenda. Na maboga. Maboga, bonge la mboga.
Mungu akubariki.
Shika huko afu na wewe.
Kang'atwa mara tatu.
Mara mbili. Na mbele kutoka sana.
Nani kang'atwa siafu?
Tina.
Ha, kang'atwa siafu.
Angeng'atwa sipo.
Umeng'atwa siafu wapi?
Kichwani.
Kichwani.
Mgongoni bwana.
Mgongoni eh? Aha, alikuwa anafanya mpaka
Analia sasa hivi.
Alikuwa analia? Hebu alia tuone. Utakuja hiking tena au utakuja?
Sitakuja.
Kwa nini? Kwa nini? Nimekung'ata. Nyakongo. Nyakongo ndo nini?
Nyakongo si Nyakongo.
Baada ya chakula, mapumziko mafupi, sasa vijana wana furaha tena, wana nguvu tena ya kuendelea kujifunza, na utaona hadi wengine darajani kule kabisa kule wanafurahi sasa. Hii ndio furaha nitafuta kwa vijana, kuwasogeza karibu na Kristo, kuwasaidia kumwona Kristo. Na wakati mwingine unaweza usielewe, lakini ni matumaini makubwa ambayo wameendelea kuyapata kila siku katika siku hii ya Pathfinder Day ambayo ilifanyika jana, leo tumewaita hiking. Hii yote ni furaha, tunasubiri wapumzike kidogo, tunaendelea kujifunza na utaona wanaenda kumalizia kupata chakula. Bado wengine wapo katika maandalizi ya kumaliza. Niendelee kukaribisha tu kuendelea kufuatilia vipindi vyetu katika channel ya Golden Age. Mungu akubariki sana. Hiyo ni furaha, sio ugomvi, lakini furaha ya watoto ambao wanaenda kufurahi na kujifunza namna mbalimbali ya michezo. Lakini mchezo huu sio mzuri sana, ni katika maandalizi tu ya kuanza kujifunza namna ya kumtumikia Mungu. Alishe mambo. Mungu kwanza, mengine baadaye. Unasemaje furaha ya leo? Aha. Naona bado unakula, umeshiba? Hujashiba? Kwa nini? Unaenda kumalizia. Aha. Safi sana. Na unatamani kurudi tena hiking? Tena eh? Kwa mwakani tena tupange hiking. Safi sana. Sema bye.